Pastor Ng'ang'a, Nikuite kwa majina yote.
Funga mdomo. He, na huyu ndio alikuwa anasema hii.
Wewe ni mtoto wangu kiroho, japo umenizidi kiumri. Una miaka zaidi ya 70, mimi sijafika huko.
Wewe Munishi, utafute rika yako.
Na mimi nilikuzaa kiroho, maana ulikuwa unapenda sana kusikiliza nyimbo zangu, na hata ulipokuwa jela na ulipotoka ulitumia baiskeli kusambaza nyimbo zangu, kwa sababu mimi ni baba yako.
Ndiye ni baba yangu ya kiroho. Munishi, sasa wewe ni nani sasa wewe kwangu?
Kuna mahali umekosea hapa, pale unapofurahia sana Waziri Kindiki na yule waziri mwingine wa barabara kurudi nyumbani.
I don't apologize. Why? Nothing. Sijui kwa nini watu wanapenda kubembelezwa.
Unadai kwamba ni unabii wako ndio uliosababisha hawa watu warudi nyumbani. Hapo nakwambia si kweli.
Takupiga risasi, mama yako atalia.
Si kweli.
Wewe umeishi na gitaa ukiimba nyimbo zote miaka yote na huna hata choo.
Allah, Allah.
Sasa Munishi, tuheshimiane tafadhali, sababu mimi si rika yako.
No. You sure say you no confused?
Nimeona ukisema mimi ni mzee. Kwa pesa mimi si rika yako. Kwa mashamba mimi si rika yako.
Cool down.
Kwa gitaa wewe unapiga kinanda, mimi napiga gitaa.
This grammar na wow.
Wewe unapiga ng'ongo.
Pastor Ng'ang'a.
Tafuta rika yako. Don't bring nonsense here.
Kile kimefanyika mpaka hawa watu wakarudi nyumbani ni kwa sababu ya maandamano, na Mungu aliowatumia kufanya hayo maandamano ni vijana wa Gen Z.
Gen Z, my colleagues, I salute you. My colleague Gen Z, Gen Z, GNC. You are, ni vile tu mko wengi ningewachinjia ng'ombe mbili.
Sio wewe Apostle Ng'ang'a. Kwa hiyo hapo unataka tu kurukia gari moshi kwa mbele.
We hata kwa gumi uniwezi.
Really?
Hata gari una kama yangu.
Eh.
Ati spiritual father wangu wewe. Hata ndevu angalia zako vile wamenyoa, ona kama mjinga. Tengeneza ndevu na hata nguo uvae vizuri.
What?
Ama nyoa ndevu, pima na kilo na mimi ninyoe zangu tuone.
Yesu!
Kama unabii wako ungekuwa ni wa kweli kwamba hao watu walitakiwa watoke madarakani, basi wangetoka madarakani kabla maandamano ya Gen Z hayajatokea. Kwa hiyo hapo umekosea.
Minister wa barabara, huyu mzee ana miaka 71, kila saa analia kwa sababu yako. We utamaliza kweli? We utamaliza? Huyu mzee ana 71 years, kila saa akienda kukula chakula analia, anasikia maumivu, anasema sasa nitaondoka duniani, madhabahu nitawacha nini? Na ni wewe umeamka tu na karatasi yako ukaandika, na wengine wenye mlikuja hapa, wale mko kwa power, you came here and kneel down here and I prayed for you. Then when you enter to the power, you say, this plot, I stole the plot. Your wife came to my house four times. All those preachers were not there. I was the top that time. Today wakati umeingia kwa power, mimi ni mwizi wa hii. Na ulipiga magoti hapa mkaomba hapa.
Tuje kuhusu kiwanja ambacho unasema hawa mawaziri walitaka kukutoa katika kiwanja cha railway. Utakumbuka vizuri, ulikuwa unawachangisha watu pesa za kununua hicho kiwanja na hukununua, ukaenda kujenga nyumba yako sijui Karen, ukaanza kujenga mahoteli yako. Nikakwambia hivyo sivyo. Kwa hiyo hicho kiwanja kweli kama ni chako, lakini kuna utapeli mwingi ulitumika katika hicho kiwanja. Kwa hiyo hata mimi sina hakika kama kweli hicho kiwanja umekinunua, kama kweli unamiliki kiwanja hicho.
Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me.
Upepo wa Gen Z bado haujatulia. Kwa hiyo ni mapema sana kwako Pastor Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a, kuanza kusherekea.
Kama ni mwizi, ni uliza CBK. Na wewe ACC, enda kwa land. Mimi sipatiwagi title deed. Mimi sipatiwi title deed.
Narudia kusema muache sarakasi.
Hata ujui huu upepo mwisho utakwamia wapi.
Hata Munishi ukiongea kwa media, si ungevaa kasuti at least kidogo. Hata watu wamemwambia hapo, nimeona ameambiwa, wewe. Hata ule amenitumia moja yuko Germany, yuko Germany akanitumia, nikamwambia huyo ni wasimu. Ati kila saa mtu akiinuka, I saw Kenya, you saw mama yako.
Hey!
Ati alioneshwa ati nabii, ati bishop moja Kenya atakufa. Sasa kwani nani asiyekufa?
Yesu!
Chenye nimeona Kenya nasema hata ni heri kuwa umbwa.
Sasa hii kiwanja muachane nayo, na kama mnataka mchukue.
Unasikia wewe?
Manda, ukiwa na hii jina shetani anajikojolea.
Hey.